Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh. Bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Mwili wa mpendwa wetu umeshafika, naomba tuupokee, utaletwa hapa kwenye madhabahu kwa ajili ya maombi maalumu. Ndugu zangu wapendwa waombolezaji, kama tangazo lilivyotolewa na Baba Askofu Mayoka, waombolezaji wote tujizuie. Hii ni safari ya mpendwa wetu, mtumishi wa Mungu amemaliza zamu yake. Mwili wake utaletwa katika madhabahu hii. Tukiwa hivi hivi tumesimama kuupokea kwa heshima na unyenyekevu. Baada ya kufika hapa, kutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu, na ndipo mwili utapelekwa ndani kwenda kwa mapumziko mafupi. Kama mnavyoona mlioko mbali, sasa mwili wa mpendwa wetu unaingia namna hiyo, ndivyo unaingia katika viwanja hivi. Mpendwa wetu safari yake ya mwisho ni hii. Jizuieni mnaoendelea kulia. Shujaa mtumishi wa Bwana Peter amepumzika. Hii ni safari yake ya mwisho. Naomba mtulie mnaoendelea kulia. Maelekezo tuliyopewa, mwili utatuliwa hapa. Hata sura yangu imekutana na wewe. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana kwa msiba huu ambao umetufika sote. Peter ni mwanafunzi wetu alikuwa anasoma sheria mwaka wa pili. Mwenyezi Mungu amempenda, amemwita kwake, na hivi jina lake lihimidiwe. Kwa utaratibu ambao tumekuwa nao, tulitegemea tungekuja mapema zaidi, kwa maana kwamba tulitegemea kufikia saa 4 hivi tungekuwa hapa, lakini kwa sababu ya ratiba ambazo zimekuwa nje ya uwezo wetu ndio tunafika muda huu. Poleni sana kwa kusubiri. Na kwa sababu nimeambiwa kwamba nitoe ratiba fupi, tutabidi tukimbizane na muda kwa sababu tunataka kusafiri pia. Kwa hiyo baada ya hapa mwili utaingizwa ndani, baada ya chakula, alafu utarudishwa hapa, kutakuwa na ibada fupi na kuaga. Baada ya kumaliza kuaga, basi safari itaanza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Asante sana.
Baada ya maelekezo mafupi mazuri kutoka kwa mkuu wa chuo, sasa niombe upigwe muziki hapo wa utulivu kabisa kabisa, hatimaye tuweke njia ili mwili wa marehemu uingizwe ndani kwa mapumziko mafupi, wakati tukingoja ratiba ya chakula. Studio, twende. Niombe sasa tubebe mwili wa marehemu kuingiza ndani. Naomba mwelekezaji, tunapitia njia nadhani utafahamu sio wapi. Tuzungukie kwa pale ingie ndani. Mle ndani hakuna meza nadhani. Ingieni meza. Sasa mwili wa marehemu mtumishi wa Mungu Peter unaingizwa ndani kwa ajili ya mapumziko wakati ratiba ya chakula ikiandaliwa.
Oh, oh, oh. Tunakushukuru Bwana Na vitu vyote Mungu akasema,
Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Naomba msiondoke, kuna kazi nataka niwape msaidie. Niombe utukufu kwaya mje hapa, mtashirikiana na kwaya hii mzee wa Nzengo, ili ameomba ili muende naye kule awape ratiba nzima ya kunawisha na kugawa chakula kiko tayari. Baada ya hapo ratiba zote zitaendelea. Sasa niombe kwamba wakati wananawisha na chakula kinakuja, utatumia neno moja tu linaloitwa amina, lakini sala kamili itakuwa imeombwa na Baba Askofu Kitula. Baba Askofu, tafadhali njoo ombee chakula ili tutakapoanza ratiba kila kitu kinakwenda vizuri, tunapata chakula.
Baba wa rehema nyingi na huruma, sante kwa sababu umetuhurumia ukatualika katika sherehe hii ya mwenzetu kuiaga dunia hii na kuingia katika sehemu nyingine. Naomba Baba ubariki chakula, bariki wanaotumia, ukiponye katika Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu.
Basi niombe tupite huko kwa maelekezo kiongozi hawa hapa na utukufu wapo, tusaidiane wakati wa studio tuwekee mziki kama nilivyoelekeza pale awali ya kwamba mpendwa wetu huyu marehemu Peter alikuwa ni mwimbaji, alikuwa ni mwalimu wa kwaya, alikuwa ni mshauri wa waimbaji, amekuwa katika vitengo mbalimbali vya fani ya uimbaji. Moyo wake ulikuwa umejaa na kutiririka vidimbwi vya uimbaji na utunzi wa nyimbo. Kwa hiyo wimbo aliyoutunga marehemu yeye mwenyewe akauimba ndio utakaotuongoza katika kipindi cha siku ya leo, wakati wa kumuaga, wakati wa kumsindikiza, ndivyo tutakavyotumia wimbo wake. Ni nyimbo nyingi, lakini tutachukua nyimbo baadhi yake ambazo tutazisikiliza. Kwa hiyo kwa wakati huu studio tuendelee, wakati leo tiba ya chakula inaendelea, tunanawa na chakula kitakuja kwa wakati wake. Studio twende.
Tulikoanza ni mbali sana mpaka hapa tumefika. Watu wanaona hatuna kitu, sisi ndio tunajua. Tulikoanza ni mbali sana mpaka hapa tumefika. Watu wanaona hatuna kitu, sisi ndio tunajua.
Pokea chakula uweke hapa. Utashinda njaa.
Nako sio hizi hizi hospitali za kileo. Je, mimi Abi, nani atanitazama siku ya mateso yangu? Nani anihurumie? Naimba msaada, msaada wangu ni Yesu. Siku ya mateso yangu, msaada Msaada wangu ni Yesu. Siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu. Nani atayekutoa siku ukiwekwa jela? Wengine wanao watu siku wakiwekwa jela, wanakuja ndugu zao wenye vyeo na magari. Baada ya siku chache utasikia yupo nje. Je, wewe ndugu yangu, nani akusaidia
Ndiyo, niombe watu wote sasa tusimame.
siku ukisingizia? Nani akuhurumia?
Mwili wa mpendwa wetu unaingia.
Imba msaada wangu ni Yesu.
Watu wote tusimame. Mwili wa mpendwa wetu, mtenda kazi wa Bwana amemaliza zamu yake,
Sina siku ya mateso msaada naimba
unakuja namna hiyo.
msaada wangu ni Yesu. Sina mtu siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu. Nani atakufariji siku ya kufiwa kwako?
Hiyo ndiyo picha ya mpendwa wetu, sasa amemaliza zamu yake na mwili wake unaletwa namna hiyo.
Wengine wanao watu siku ya kufiwa kwako,
Letwa kwa heshima na unyenyekevu mkubwa.
wanakuja ndugu zao tena wale matajiri,
Tayari mmeshafika maeneo haya.
rambi rambi za kutosha na pilau linapikwa,
Asante sana. Tukiwa hivyo hivyo tumesimama, tunakwenda kumshukuru Mungu.
mfiwa afarijiwa na muziki apigiwa.
Naomba studio punguza volume, tuombe na mtumishi wa Mungu Buchafi.
Tuombe. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe utaendelea kuwa Mungu katika kila jambo unaloweza kulitenda hapa duniani. Maisha yetu umeyawekea mpaka na hapana mwanadamu yoyote atakayeweza kuvuka. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya yote uliyoyafanya katika malango ya nyumba hii ya mtumishi wako Mayoka. Na hivyo Mungu, tunapokuwa tukiendelea na ibada hii, tunakualika e Bwana ukapate kuhusika kuwa pamoja nasi katika kila jambo litakalofanyika mahali hapa. E Mungu, tunaomba uhusike. Faraja yako tunaihitaji katikati yetu. Kila mmoja aliyeko mahali hapa, faraja yako ni ya muhimu juu yake, maana hakuna mwanadamu awezaye kutia faraja mwingine isipokuwa twamwalika Roho Mtakatifu aweze kuwa faraja kuu katikati ya kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa. Baba, nakushukuru kwa sababu utatenda hilo kupitia katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Asante mtumishi wa Mungu. Sasa tunaweza tukaketi kwa nafasi zetu. Wakati huo utukufu kwaya kwa wimbo mmoja. Baada ya utukufu, wanachuo wataimba wimbo mmoja.
Juu ya mpendwa wetu Petro Isandiko. Tarehe ya 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku ya Jumapili, ni siku ambayo hatutaisahau, kwani kama mshumaa uliowaka na kuzima ghafla, na pia ni kama ua lililochanua na kunyauka ghafla. Ni simanzi na majonzi mazito vimebaki ndani ya mioyo yetu. Hakika mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, kwani siku hiyo ndiyo ilikuwa siku tuliyopokea taarifa ya kifo chako. Haikuwa rahisi kukubali jambo hili, lakini hatuna budi kulikubali. Hakika ulikuwa muhimili katika kwaya yetu, pia kiongozi na mshauri wa vijana wenzako. Ulikuwa muwazi na mtu usiyepindisha maneno. Hakika tumepoteza kijana makini katika kwaya yetu. Leo watu wengi wamekusanyika kwa ajili yako, sio kwa furaha bali ni kwa huzuni kubwa. Hatutakusahau kamwe, kwani ulikuwa ni kijana uliyejisimamia katika imani na kijana uliyekuwa mstari wa mbele kusimamia na kuhakikisha mambo ya Mungu yanafanikiwa. Hakika ulikuwa ni kiungo muhimu. Pia uliweza kuanzisha huduma ya kusifu na kuabudu, yani praise and worship team. Ulikutana na changamoto nyingi, lakini hazikukufanya ukate tamaa na hatimaye huduma ilisimama. Lakini hivi leo tunavyosoma ujumbe huu, haupo pamoja nasi tena. Kama tungaliulizwa na Mungu juu ya kufa kwako, hakika tusingalikubali jambo hili, Watu wengi waliomba kwa ajili yako ili Mungu akupe afya njema, lakini Mungu anabaki kuwa ni Mungu tu hata kama hajajibu sawasawa na namna tulivyoomba. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, hata kwa hili hatuna budi kushukuru. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.
Wa kanisa la leo, ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, yeye huchanua kama vile ua na kisha hufa. Kwa andiko hilo sasa, ndugu zangu, ni vyema tuishi tukitambua kwamba tunapaswa kuandaa njia mapema, njia ile ambayo itaweza kutufikisha katika ule uzima wa milele ambao Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe amekwisha uandaa kule juu mbinguni kwa ajili yetu. Na vile vile, ndugu zangu, tutambue kwamba hakuna mahakama ya kifo. Kwa maana nyingine kwamba kifo hakina rufaa, hivyo chukua hatua.
Amen. Asanteni kwa wimbo wenye usia. Naomba niwaalike sasa wanakwaya kutoka chuoni ambapo mpendwa wetu alikuwa akiendelea na masomo yake. Karibuni wanachuo kwa wimbo mmoja.